Kitabu cha Zaburi sura yake ya 91 kuanzia ule mstari wake wa 10.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, njia zako zote.
Amen. Amen.
Hii ni ahadi ya Bwana ndani ya mwezi huu. Ni ahadi ya Bwana ndani ya mwezi huu ya kwamba atakuagizia malaika. Lazima uwe na maombi ya kuita malaika wa Bwana ambao wameagizwa juu yako. Wameagizwa maagizo ya kwamba wakulinde ili mabaya yasikupate. Sasa ni lazima wanapoagizwa na wewe ujue jinsi ya kuwaita, ujue jinsi ya kuwatumia, ujue jinsi ya kuwaita. Sema amina. Kwa hiyo mwezi huu upo na malaika wa kwake walioagizwa maagizo maalum juu yako. Na leo nakutamkia ya kwamba wale malaika wa zamu walioagizwa juu ya maisha yako wafanye kazi yao, maadui wasikusogelee, watesi wasikuguse, mashetani wasikutumia mishale yao. Hata wakirusha mishale, yupo malaika wa zamu ambaye amepewa jina lako, ambaye amepewa familia yako, amepewa majina ya watoto wako, ya kwamba walinde mabaya yasikupate kwa jina la Yesu. Mabaya yasiingie kwenye kazi zako, mabaya yasiingie kwenye shughuli zako. Hata kama umeona dalili sio nzuri, lakini kumbuka ya kwamba yupo malaika aliyeagizwa na ameagizwa kwa kazi maalum. Haleluya, haleluya, haleluya. Malaika hao wamepewa kazi maalum ya kulinda wewe na familia yako, ya kwamba mwezi huu uende kuwa mwezi wa kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana haliwezi kutimia ikiwa malaika wa shetani ndio wamekuzingira, ndio wamekufuatilia. Ili kusudi la Mungu litimie, ni lazima malaika wa Bwana watekeleze kusudi lao. Kuanzia sasa hivi ninaagiza malaika wa zamu wafike nyumbani kwako, wafike kwenye familia yako, wafike kwenye uchumi wako, watembelee biashara yako. Malaika wa ulinzi waguse kwa watoto wako waliopo shuleni, waguse watoto wako wanaosoma, waguse mume wako anapoenda ofisini, unapoenda kwenye biashara. Malaika wa Bwana akutangulie, malaika wa Bwana akuongoze, malaika wa Bwana akulinde. Mabaya yote walioyatamka juu yako, hayo mabaya yasikupate kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Wanaoelewa wameelewa, wanaosikia wamesikia ya kwamba malaika tutatembea nao ndani ya mwezi wa 11. Hakuna kutembea peke yako. Kila hatua unayopiga hakikisha na malaika wako nyuma yako, malaika wako mbele yako, malaika wako upande wa kushoto na upande wa kulia. Wengine wapo juu, wengine wanakutangulia njia, wengine wanafungua milango. Kabla hujaingia kwenye chumba chochote, malaika ndio wanaofungua mlango. Kabla hujaingia kwenye ibada, malaika walishatangulia, walishaomba kwa ajili yako. Wewe unakuja unamaliza kazi. Haleluya, sema amina. Mwezi wa kutembea na malaika wa Bwana, nataka uanze kutembea nao kuanzia leo mpaka tarehe ya mwisho. Utaona mabadiliko kwenye maisha yako, utaona mabadiliko kwenye kazi zako. Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini malaika, lipo jeshi kubwa, lipo jeshi kubwa la malaika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na kazi yake, na malaika wa Bwana kikosi chao kina kazi yake. Popote unapoenda, malaika wanapigana kwa ajili yako. Kumbuka ya kwamba wakati Ibilisi Shetani alipoanzisha vita kule mbinguni, wala sio Roho wa Bwana aliyepigana naye, alikuwa ni malaika tu wa vita mmoja.
Akapigana na kikosi kizima na wakafungwa, wakapigwa chini, wakatupwa duniani. Adui yako atapigwa katika ibada ya leo. Adui yako atapigwa katika mwezi huu. Adui yako anayejaribu kusogelea maisha yako, anayeleta vita kwenye himaya yako, apigwe, apigwe. Najua ya kwamba wengi wetu tumeshaona vita tarehe 1 na tarehe 2, lakini nakuhakikishia yupo malaika wa zamu, yupo malaika wa moto ambaye amepewa mamlaka kwa miguu yake ya moto. Amekanyaga nchi kavu, amekanyaga baharini, ameshikilia anga. Hamna uchawi utakaopenya. Uchawi wa baharini umedhibitiwa, uchawi wa nchi kavu umedhibitiwa, uchawi wa angani umekamatwa. Hakuna mahali adui atafurukuta. Hawapumui, hawaemi, hawafurukuti, wamenaswa kila upande. Ndio maana wanahangaika, ndio maana wanafurukuta mwezi huu wa 11, lakini hawataweza chochote, kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Atakula kazi zao, atakula mitego yao, atakula uchawi wao, kama vile nyoka wa Musa alivyokula nyoka wa wachawi kule Misri, na uchawi wao utamezwa leo. Nasema utamezwa uchawi wao kwa jina la Yesu. Nguvu zao zitamezwa kwa jina la Yesu. Mamlaka walioyatamka. Oh, naona kuna watu ambao mwezi wa 10 wote ulikuwa ni mwezi wa mahangaiko, lakini umeingia kwa kishindo mwezi wa Novemba. Unaingia kwa kishindo Novemba. Walikubana, walikuchezea, walikutamkia mabaya, na kutabiria mwezi huu utakuwa mwezi wa kumaliza mashauri yote. Haleluya! Kama ungeelewa ungesimama juu ukaruka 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 kabisa hapo ulipo. Hebu ruka juu, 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 ruka juu. Umepewa mamlaka ya kukanyaga mitego yao. Kanyaga, kanyaga, kanyaga mitego yao, kanyaga ngome zao, kanyaga uchawi wao, kanyaga mamlaka zao. Yanakanyagwa, yanakanyagwa mamlaka za mashetani, mamlaka za watesi, mamlaka za waganga zinakamatwa sasa, zinashikiliwa sasa. Kanyaga, kanyaga yote mitego yao, waliokutega barabarani, waliokuzuilia, kanyaga, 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 ruka juu, kanyaga, ruka, ruka, ruka juu, ruka juu, ruka juu kabisa. Mitego waliokufunga nayo, huo uzito walioweka kwenye miguu, uzito unaachilia, uzito unaachilia. Mitego yote walionitegesha ili nisivuke, ili nisifanikiwe, na kanyaga leo, na vunja leo, na haribu leo mitego yao, na iharibu leo. Hiyo shangazi, hiyo shangazi na matunguri yao na uchawi wao, hirizi zao, hirizi zao zinapasuliwa, zinapasuliwa, zinapasuliwa. Pasua, kanyaga, pasua, kanyaga matunguri na vibuyu vyao, vibuyu vyote vinapasuka. Haya, piga teke, piga teke, piga teke mitego yote, piga teke, piga teke mitego yote itibuliwe. Tibua, piga, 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 piga. Inaachia sasa, inaachia sasa. Miguu yako inaachiliwa, miguu yako inaachiliwa, miguu yako inaachiliwa, karama zako zinaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa, nguvu zako zinaachiliwa. Piga, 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 piga teke wewe, piga teke wewe, waliokukamata, waliokushikilia, waliokuonea, waliokufunga, piga teke. Nataka uombe, nataka utamke serious, serious, serious. Waliofunga kibali cha ndoa, waliokamata kibali cha ndoa, wanakiachia. Yes. Sema amina hapo ulipo, inua mikono yako. Sogea hapa. Kuna shambulio umelipata. Inua mikono, shambulio walilokutupia. Adui yako yupo mbioni, anajaribu kufunga mahesabu, na mimi namtamkia hapa.
Utafunga mahesabu yoyote, sisi ndio tunaofunga hesabu. Tutafunga hesabu kwa kuondoka naye mmoja au wawili au watatu. I declare and I decree, maadui wote waliokutesa waanguke wenyewe moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Wanaanguka sasa, wanaporomoka, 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 wanaporomoka. Moto unawaka sasa, moto unawaka sasa. Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia mwili wake. Hamna mauti, hamna mauti, hamna mauti. Mauti na kurudisha wewe, mauti na kurudisha. Haya, rudisha, rudisha, rudisha. Warudishie maadui zake, warudishie kule walipo, wapelekee, wapelekee mauti yao, wapelekee mauti yao. Hawawezi kula nyama, hawawezi kuchezea kizazi. Achia na tumbo lake, achia na kizazi chake, achia na kizazi chake, achia majoka ya kuzimu yaliyokamata maisha yake. Haya, achia sasa, achia haraka, achia sasa, achia haraka, achia sasa, achia haraka, achia sasa, achia haraka. Hapana, kwa nini amuombi? Hebu omba kwa nguvu, haujui tunapambana na vitu vizito hapa. Omba kwa nguvu na moto, omba kwa nguvu na moto, omba kwa nguvu na moto. Wamekamatwa kule Bukoba, wamekamatwa kule Bukoba. Wana ukoo, wana familia, mumenaswa, mumenaswa, mumenaswa. Wamekamatwa tayari, wamekamatwa tayari. Maadui wa ndani, maadui wa nje, tunawadhibiti, tunawafunga, tunawafunga. Hauwezi kuteka nyumba ya mtu mpaka umfunge. Hayafunga maadui zako wote, wafunge kwa kamba, wafunge kwa kamba, wafunge kwa kamba, wafunge kwa kamba. Funga maadui kwa kamba. Hauwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu na ukamteka pasipo kumfunga kwanza huyo mwenye nguvu. Haya, wafunge kwa kamba, kamba mikono yao funga, miguu yao funga, nafsi zao funga, kila kitu funga haraka, funga haraka, funga kila kitu. Wafunge wao, walikufunga wewe, sasa uwafunge. Majoka, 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 yafunge majoka, yafunge majoka, yafunge majoka.